Haya, leo nataka nikuelekeze maajabu ya mzizima katika mapenzi. Mzizima huu huwa una kazi nyingi tu. Mzizima huu una kazi nyingi katika mapenzi, lakini pia katika unatumika kama pozo la uchawi. Lakini leo nakuelekeza maajabu ya mzizi wa mzizima katika mapenzi. Maajabu yake yapoje ndugu yangu? Nisikilize vizuri, fanya hivi. Wewe kama unamuona mmeo mkali sana ama mpenzi wako mkali sana, hasikii, hatulii, muhangaikaji, mara huku mara huku, cha ukifanya ni hiki. Chimba mzizi wa mzizima, chimba mzizi wa mzizima, huo mzizima unaoona hapo. Ukishachimba mzizi wake, pata na hasari, pata na asari. Huu ndo mzizima wenyewe. Ukishapata na asari, usugue huu mzizi, usugue kidogo, sugua kidogo, sugua, unausugua, yani kama unakwakwa kidogo, unachanganya na asari, lakini pia utachanganya na taka za kifuani. Utajisugua kifuani, utachanganya na taka zake, utachukua na taka za masikioni, na vitakataka za masikioni utachanganya na asari kidogo, na huu mzizi wa mzizima utaweka kwenye chakula. Utakuwa unanuia kwa yule ambaye unamuhitaji, wallahi atatulia kama maji Yani huu mzizi ni kiboko, ni hatari.
Mtungini.
Ukifanya hivyo, haki ya Mungu utakuja kunikumbuka. Huyo mpenzi wako kama ni mkali sana atatulia, atapoa kabisa. Lakini pia kama ni mtu ana mfumo wa hajatulia tulia na mambo mengi, atatulia kabisa. Kumbuka ni mzizi wake unauchimba, kisha utausaga saga kutumia kwenye kijiwe, na unatumia kijiwe, utasaga saga kutumia kijiwe, utachanganya na asari, utachanganya na taka za kifuani, utachanganya na takataka za masikioni kwako. Huyo mpenzi wako kama alikuwa mdangaji, mchepukaji, hakai nyumbani, halali nyumbani, mkali, hatoi pesa za matumizi, akusikilizi, yani anatulia, anatulia, anatulia kabisa, na anakusikiliza kwa jambo lolote lile utakayemwambia. Lakini huu ipo kwa niaba kwa kama mpenzi wako upo naye, lakini unamwona ndo haeleweki, unaweza ukamzimua kwa staili hiyo. Hii ni dawa mzuri kabisa, haina shaka ndani yake. Karibuni sana ndugu zangu.